Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni wetu wote, kama ilivyotangulizwa kutambulishwa hudhuri yenu kwetu, mimi nianze kwanza kwa kuwaamkia kwa maamkizi yenye amani ndani yake na baraka tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu hiyo, leo mimi sina maneno, maneno leo ni ya wageni wetu. Kwa hiyo nisipoteze muda, nichukue nafasi hii kwanza ni kukaribishe mgeni wetu rasmi, ndugu yetu, mimi rafiki yangu sana, mwenzangu mno, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila. Najua una mambo mengi sana, na sio mambo mengi tu, mkao huo niliokuweka saa zote najua unakusumbua. Sisi wenyewe tunakaa hivyo mpaka kesho, hasa ikiwa mbele kuna chetezo chenye ubani. Sasa moja katika qira dhaif, kukirimu mgeni na kujua ile namna yake. Sitaki nikuchoshe na kuomba uje hapa utoe salamu zako za mkoa wa Dar es Salaam, utuambie chochote katika hadhara hii, na kwa vile uliniambia una mambo mengi, mimi nitakuruhusu moja kwa moja baada ya salamu zako, kwa sababu nitabidi nivuruge kidogo protocol baada ya wewe. Hadhara yetu sisi inaendelea pale, nina wageni wazee wangu kutoka Kenya, nao wageni kutoka Tanga, wao watakuja kutuambia chochote. Lakini sasa hivi vaa viatu vyako, vaa viatu vyako bwana, mvalishe viatu. Hii sasa ni nafasi yako, karibu sana. Yeah. Karibu, uwanja huu ni wako, fanya kama vile unavyofanya kila siku. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Hapa nipo na watu watatu. Niko na mstahiki meya, nipo na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, na nipo pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Naomba kwa dakika chache wawasalimie na kutoa salamu za wilaya zao. Lakini pia tuko na kamishna wa polisi wa kanda ya Dar es Salaam, ndugu yenu na ndugu yetu Mulilo, naye yuko hapo, ukimuona uweze kumtambua. Kwa yeye amekuja pia kwa heshima kubwa ya shehe wetu wa mkoa, ndugu yetu Walid. Tunaomba Temeke usalimie kidogo waamin.
Nakushukuru mgeni wa heshima kwa kunipa nafasi hii. Naomba niwasalimie ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum. Naomba nitumie sekunde hizi chache kuwatakia kila la heri katika maadhimisho haya ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya salamu hizo, basi naomba nimkabidhi pia mwenzangu kutoka wilaya ya Ubungo, naye pia awapatie salamu. Mheshimiwa DC, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar.
Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira wa kathiran ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametujalia neema ya uhai hatimaye tumeweza kukutana hapa siku ya leo. Lakini mbili, nikushukuru sana kaimu shekhe wetu wa mkoa kwa jambo hili kubwa na zuri ambalo limefanyika hapa siku ya leo. Tumefarijika kuwa hapa tukiambatana na mkuu wetu wa kazi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na jambo la tatu, nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa kwa namna ambavyo ameendelea kuwa karibu sana na jamii na hatimaye mpaka muda huu yuko nasi kwenye eneo hili. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mwenyezi Mungu akujaze kheri nyingi sana. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kujitambulisha. Majina yangu naitwa Hashim Abdallah Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Karibuni sana Ubungo, tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuijenga Tanzania yetu kama ambavyo rais wetu mpendwa amekuwa akituhusia wakati wote. Niwatakie maulidi njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naomba pia nimpe nafasi mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam.
Muhammadu Rasulullah alladhina ma'ahu ashiddahu ala al-kufar ruhamahu bainahu. Sadaqallahu alazim.
Tunajua una allergy na nyekundu, lakini leo tumia leo moja tu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nimehemewa. Mara kaka yangu Hashim hapa wakati anakaribishwa akaanza kunichokoza na mimi mafaili akawa anafunguka. Lakini chukue fursa hii ya kukushukuru sana na kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo ulioifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sijui niendelee kutoa vyombo kwa sababu naona hela inazidi kuja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi na langu moja tu. Kawaridi ni kaimu mufti na tumempima. Kaimu shekhe wa mkoa au mufti unakujia jia, utarogwa bwana, mwachie mzee bwana. Tumeanza kwenye shughuli za kijamii kama ulivyoziona, lakini vile vile anaunganisha jamii, bimaana dini zote mbalimbali ameweza kuzihimili. Lakini nikamwambia juzi, jaribio lako la mwisho ni shughuli ya uwanja wa Mnazi Mmoja. Je, utaijaza na mpunga upo? Bahati nzuri watu wengi na mpunga upo. Ombi langu kwako, tumuombe mufti amalize hii biashara. Huyu bwana apewe shehe wa mkoa rasmi, sio kukaimu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Endelea na kazi yako. Nipe
Nashukuru sana viongozi wenzangu kwa mawaidha mazuri sana. Kwanza nitoe salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi sote tumesimama hapa kwa heshima yake na kwa upendo wake mkubwa. Kwa busara zake alituteua sisi na sisi tumesimama hapa kumwakilisha yeye usiku huu wa leo. Uzuri wa Tanzania mmekwisha uona, wakuu wa wilaya wameongea vizuri kiasi kwamba wanaweza hata kupewa msikiti mahali na wakaongoza ibada. Lakini pia kaka yangu Kumbilamoto naye mmemuona jinsi ambavyo amefanya mambo yake hapa. Kaimu shehe wa mkoa, sisi tumekuja hapa kwa heshima kubwa hasa hasa mbili. Heshima ya kwanza ni ya Mufti na shehe mkuu wetu Dr. Zuberi, kwa sababu yeye amekuwa kiungo kikubwa sana cha kutuunganisha sisi viongozi wa serikali pamoja na taasisi za dini. Busara zake zimekuwa ndio dira kwetu kuweza kwenda mbele na kuweza pia kuongoza kwa maonyo, lakini zaidi pia kwa maadili na kwa ushauri wake. Lakini jambo la pili, kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Waridi amekuwa kiungo kikubwa sana kwetu kama serikali. Amekuwa na hekima za juu na muda wote ni mtu mwenye kiasi. Nikisema mtu mwenye kiasi, katika jambo lolote analolifanya, sisi kama viongozi wa serikali amekuwa ni faraja kubwa sana kwetu. Mimi ni Mkristo, wenzangu ni Waislamu, lakini yeye amekuwa katikati kutuunganisha sote ili tuweze kuongoza mkoa wetu hasa kwa amani, kwa utulivu na upendo mkubwa sana. Haya ambayo mwenzangu Kumbilamoto ameyazungumza, sisi ni dua tu kwamba Mungu ikimpendeza basi hayo yote yaweze kutimia, ili hii kazi anayoifanya basi aweze kuifanya kwa utimilifu wa kudra za Mungu mwenyewe. Lakini zaidi, ndugu zangu, nimeona hapa kazi ambazo mmezifanya chini yako kaimu shehe wetu wa mkoa. Majitoleo yenu mlioyatoa, damu mliotoa, natamani mngefika pale Muhimbili leo, natamani mngefika Ocean Road leo. Mheshimiwa Rais wetu amenunua kifaa pale Ocean Road ambacho katika nchi zote za SADC kinapatikana hapa pamoja na South Africa. Kifaa hicho ni zaidi ya bilioni 35. Zaidi ya bilioni 35. Zamani mgonjwa wa kansa alikuwa akipata ile mionzi, nywele zinanyonyoka mpaka zinadhoofika. Lakini leo kifaa kile ambacho Mheshimiwa Rais wetu amenunua kinakwenda moja kwa moja pahala ambapo pana tatizo hilo, na mgonjwa wala apate matatizo makubwa kama ambavyo yalikuwepo zamani. Lakini mkienda pia pale Ocean Road mtaona pia wenzetu ambao wanaugua kansa za damu. Kila saa na kila muda damu inahitajika. Kwa ni kwa yule ambaye hawezi kujua ndiye pengine anaweza kuto kuona umuhimu wa kuchangia damu yake. Sasa shehe wetu wa mkoa umetoa sadaka kubwa kupitia waamini hawa, na Mwenyezi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini jambo la pili, nimeona kuna usafi hapa unafanyika. Jiji letu la Dar es Salaam linakabiliwa na jambo kubwa sana la uchafu katika maeneo mbalimbali. Na hii yote wakati fulani watu tumekuwa ndio wazalisha taka, lakini wakati fulani unapoambiwa labda changia shilingi 2000 3000, wakati fulani pia imekuwa ni ngumu sana. Sasa wenzetu wameonyesha mfano wa kufanya usafi, na pengine nitumie muda huu pia kuendelea kuhamasisha kwamba usafi uwe ndio kauli mbiu yetu kila mara, kwa sababu kupitia usafi tunazuia magonjwa mbalimbali na hasa akiwepo magonjwa ya vipindupindu. Kupitia usafi ndio tunaalika wadau mbalimbali na hasa wawekezaji, na mkoa wetu unaendelea kuwa msafi. Juzi juzi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelipokea wageni kutoka nchi za Afrika, wageni na marais zaidi ya 30 walikuwepo hapa Dar es Salaam. Hii yote ni kwa heshima kubwa sana, lakini msisitizo wa Mheshimiwa Rais ilikuwa usafi kila mahali, amani na usalama iwe ni kila mahali. Na katika hili viongozi wa dini mmekuwa kipaumbele na msaada mkubwa kwetu, na hasa kuhakikisha kwamba hii amani tulionayo leo inatokana na umoja wenu, na saha zenu, ushirikiano wenu na busara zenu. Lakini jambo la tatu ambalo pia nimeliona, wenzetu wameendesha pia dua maalum ya kuliombea taifa letu, lakini zaidi kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zanguni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania msije mkaombea hata kidogo akateteleka, akashindwa kusimama, akashindwa kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan leo anaushangaza ulimwengu. Si jambo la kawaida katika ulimwengu na hasa mabara au bara la Afrika kuwa na kiongozi mwanamke na akasimama imara katika mapito ya aina zote.
Akanyamaza kimya katika matusi ya aina zote ili taifa letu liweze kuungana na kuweza kusonga mbele. Rais huyu tunapomwombea dua mara kwa mara, kwanza yeye anakuwa imara, lakini pili, sisi ambao wametuteua tunafanya vitu kwa hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu unaweka rushwa kando. Ukiwa na hofu ya Mungu hauwi mwizi. Ukiwa na hofu ya Mungu utatenda haki. Na hayo ndiyo yamekuwa ndiyo maono na maonyo ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba lazima tuishi na tuende kwa namna hiyo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Leo hii tuko usiku ambao tunamwenzi ama kukumbuka sana maisha ya uzao wa Mtume Muhammad. Maisha yake hapa duniani sisi ndio tumepata itikadi kupitia yeye. Ametoka mwenzetu hapa kuhubiri shehe, anasema lazima tuwe na itikadi ambayo itikadi inajengwa katika akili na katika elimu. Nimeelewa sana mawaidha, nimeelewa sana mahubiri. Itikadi haijengwi kutoka popote, inajengwa kutokana na mtume wetu Muhammad ambaye ndiye aliyetuelekeza sote tukawa hapa na sote tukawa tunamuomba yeye ili dua zetu aziweze kuzifikisha kwa Mungu wa mbinguni. Sasa tunapoadhimisha haya yote, naomba pia tuendelee na maisha yetu yawe ni ya upendo, kupendana na sio kukamiliana ndimu wengine wanavyosema. Sio unatoka hapa unakwenda kumsengenya mwingine, kumsema vibaya mahali pengine. Yule shehe wa mkoa yule hafai kuwa shehe, yule kaimu shehe wa mkoa anafanya namna hii. Tukio hili limefanyika, mnaweza mkaona ni kwa ushupavu, umoja, udugu ambao wamekwisha ujenga kiongozi wetu wa mkoa na viongozi wa taifa ambao ndio sisi tunaweza kuwa tukawaheshimu, na lakini zaidi heshima zetu zikaenda kwa Mtume Muhammad na Mungu mwenyewe wa mbinguni. Na baada ya kusema haya, shehe wa mkoa, sisi tunakushukuru sana, na kama kuna jambo lolote, sisi tupo vijana wako, tutaendelea kutatua, usife peke yako. Jambo hili kila nikiliangalia naona lina uzito wake, na sisi tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, wala usikwame. Na wale ambao wanakwenda Dodoma, inshallah Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia ili tukaendelee kusikia heri na mwende na mkarudi salama inshallah. Asante sana.